Lengo la shughuli hii ni utoaji wa fedha kwa ajili ya kuchangia huduma za jamii kwenye maeneo yetu yote ya uzalishaji. Na kwa shughuli hii ya leo, kampuni ya Premium Tanzania inayo furaha kubwa kuwa sehemu ya wadau wako wa maendeleo ya wilaya kwa kurudisha sehemu ya faida inayopatikana kwa wabia wetu wa biashara ambayo ni wananchi wa wilaya ya Chunya na Songwe. Lakini kwa sasa kampuni itatoa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 47,800,000, ambazo kati ya hizo milioni 9,345,000 ni kwa ajili ya wilaya ya Songwe na milioni 38,455,000 ni kwa ajili ya wilaya ya Chunya. Fedha hizi ni kutoa kwenye zaidi ya shilingi milioni 105 zinazotolewa kwenye kata zetu zote za mikoa minne ambayo kampuni hii inafanya kazi. Kata nufaika kwa wilaya ya Chunya ni Kambi Katoto, Lualaje, Mtanila, Lupa, Kunungu na Matwiga. Na kwa wilaya ya Songwe ni Kapalala, Gwala na Gua. Katika kata hizi baadhi ya miradi iliyoainishwa ni utengenezaji wa madawati, ujenzi ukarabati wa vyumba vya madarasa, ujenzi ukarabati wa nyumba ya mwalimu, ukarabati wa kituo cha afya Gua.
Kwa hiyo utaona nafikiri sababu ya serikali kufanya zao hili kuwa zao mkakati. Kwa hiyo dola milioni 16 tulinunua kwa eneo la Chunya, na kwa Songwe tulinunua kilo milioni 1.500,000 zenye thamani ya dola milioni 3.700,000. Kwa thamani hiyo ya tumbaku, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni, maana yake kwa ushuru wa halmashauri kwa Chunya tumelipa dola 480,000. Utaona ni kiasi kikubwa cha fedha. Kama zao hili likiendelea kuwa endelevu katika wilaya yetu, tunaweza tukafanya mengi makubwa kupitia kilimo hiki. Lakini kwa msimu unaokuja pia tumetoa mikataba kwa vyama 7 vya Chunya, na kwa safari hii tumeongeza vyama vingine 9 kwa wilaya ya Songwe. Kwa Chunya tumetoa mkataba wa kilo milioni 7.200,000, na kwa upande wa Songwe tumetoa mkataba wa kilo milioni 2.900,000.
Kingine ambacho naweza nikakisema kuhusu Premium, hiki mlichokipanga kukifanya leo ama ambacho tumefanya sasa hivi ni jambo ambalo kwa kweli ndio tunalitarajia kwa makampuni ya Tanzania. Hao wakulima wanakutana na mambo mengi sana kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho. Kwa hiyo wakikutana na habari kama hii kwamba kuna watu wanatambua, wanaangalia kwenye maisha yao, inawapa motisha hata kuendelea kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo hongereni sana. Hiki mlichokifanya sio haba. Milioni 48 ninaamini zitaenda kuleta tija kwenye maeneo yale ambayo mmeyalenga, na kwa kweli tutataka tuone hizi fedha zimeleta tija gani kwenye kata, kwa sababu waheshimiwa madiwani mtusaidie, tunataka tuje tuone hizi fedha. Hatujaona mchanganuo hapa kila kata imepata shilingi ngapi, lakini najua nitapata ule mchanganuo. Natamani nifuatilie nione hizi hela zimefanya nini. Ni kuangalia kilimo chao, ndio kilimo ambacho kimeajiri watu wengi kwenye nchi hii. Sasa tukicheza kwenye kilimo hapa tunajikuta wananchi wengi wanakuwa maisha yao sio mazuri. Mimi nishukuru kwa, lakini ninyi mmekuwa ni vinara kwenye sesi, mmekuwa wa kwanza kulipa, hata fedha ya CHUDET imekuwa ya kwanza. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana ushirikiano mnaotupa. Kwa kweli mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu hakuna ambacho tumekihitaji hamkufanya. Mimi niwaombe muendelee hivyo, na sisi tubaki na deni la kuwatengenezea mazingira mazuri muweze kufanya biashara hii ya tumbaku.
Kwamba Waswahili wanasema kwamba kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kwa mimi nafikiri nyie mjikite tu kwenye kuhudumia wakulima, muangalie hasa watu. Mimi na miaka 6 hapa, kipindi nafika hapa malalamiko yalikuwa ni mengi mno, lakini sasa kwa kweli hali inaenda vizuri. Mimi nafikiri kwamba hamna haja ya kuanza kugombana kwenda popote pale. Tujikite tu kuwahudumia wakulima. Hata kama mtapata vyama viwili vitatu, mkiwaboreshea mtapata tumbaku ya kutosha.
Tunawashukuruni sana kampuni ya Premium kwa sababu tumekuwa bega kwa bega kwa muda mrefu, hata kabla ya makampuni mengine haya. Tumeendelea kushirikiana nao Wameendelea kutusaidia na tumeendelea kunufaika kwenye miradi mingi sana, hususan kwenye elimu, afya pamoja na maji. Lakini leo kwa sababu mmetujumuisha hapa pamoja, mimi niwaombe kampuni ya Premium muendelee na utaratibu huo, kwa sababu mnatusaidia sana kwenye kata zetu huko, sababu tuna changamoto nyingi, japo na nyinyi mmekiri kwamba kile kinachoweza kupatikana hakiendi kutatua shida zilizopo kwenye kata zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee sisi kama madiwani tunawashukuru sana kampuni ya Premium, tunawaomba muendelee na utaratibu wenu huo, kwa maana na sisi tuko nyuma yenu, na sisi pia kwa sababu tuko huko ndo wadau. Sisi sote hapa ni wakulima, mnavyotuona ni wakulima na ndo wadau wakubwa huko.
Kama Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri, kwa mwaka huu tunawashukuru sana watu wa Premium. Hamkuwa na maneno mengi ambayo yamesababisha hali ya kisiasa kutokuwa nzuri.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.